Faidika na Mawaidha Online TV.
Vyovyote iwavyo katika maisha yetu, pamoja na matatizo yote yatakayotukumba katika maisha yetu, bado tuna neema nyingi ambazo ametuneemesha Mola wetu. Tulisoma aya katika darasa zilizopita, alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini. Baada ya kuwa mwanadamu ameneemeshwa na Allah mtukufu kujaliwa kuwa na macho mawili, pia ameneemeshwa kwa kujaliwa kuwa na ulimi ambao umemwezesha yeye kuzungumza, kutamka. Anaongea, ni fasaha wa kuzungumza. Anaweza kuwa na shida akasema shida yake na watu wakamwelewa. Kuna watu wana ndimi lakini hawazungumzi, bali wanazungumza kwa ishara. Ili waweze kueleweka basi wazungumze kwa ishara. Bahati mbaya zaidi, watu waliosomea ishara hizo ni wachache. Kwa hivyo anaweza kuwa na maisha ya tabu zaidi, pamoja na kuwa anao ulimi, lakini hawezi kuzungumza kama anavyozungumza mimi, kama unavyozungumza wewe. Kwa hivyo usiishi maisha ya kukosa furaha ukamkufuru Allah mtukufu kwa matatizo yaliyonayo. Angalia tu Allah amekujalia kuwa na ulimi wa kuweza kuzungumza, kusema shida zako zikasikika, kuomba watu akakusaidia, na zaidi ulimi wako kubaki kuwa na utambuzi wa kuonja kitu ukapata kuhisi ladha. Wapo watu, ndugu zangu, tunazungumza sisi, wanaishi ndimi wanazo, lakini watakapokuwa wameonja au kula kitu hawapati ladha ya aina yoyote kutokana na matatizo ya maradhi walionayo. Innal insana lirabbihi lakanud.